Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikiombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya jana tunafahamu pia KMC walikuwa ndio wenyeji mbele ya Simba, na mchezo pia tukaweza kutazama, tukaweza kuona jinsi ambavyo unamalizika. Simba ikiibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ya Mugalu. Mugalu alikuwa kwenye kiwango safi kweli kweli. Lakini pia ushindi huo umekuwa ni ushindi wa sita mfululizo, yani wa Simba dhidi ya KMC mpaka hapa ambapo tumefikia. KMC tangu wapande ligi kuu ya Tanzania hawajaifunga Simba mchezo wowote ule. Lakini pia KMC dhidi ya Simba, yani Simba hajawahi shinda mabao zaidi ya mawili. Tumekuwa tunaona anashinda goli moja, tumekuwa tunaona pia anashinda goli mbili. Hivyo ndivyo michezo ya Simba na KMC jinsi ambavyo inamalizika. Lakini hiyo yote KMC hajawahi fua dafu mbele ya Simba. Lakini pia nahodha Juma Kaseja yeye pia ameweza kuzungumzia mchezo huo wa Simba. Hebu tupate pia fursa ya kuweza kumsikia kile ambacho Juma Kaseja ameweza kukiongea baada ya mchezo huo kumalizika.
Tukafanya makosa mengi kipindi cha kwanza, wakapata nafasi ya kufunga goli mbili, na wangekuwa watulivu wangeweza kutufunga goli nyingi first half kwa sababu kulikuwa kuna makosa mengi. Lakini second half tuliingia vyumbani, walimu wakatueleza yale ambayo tulikuwa tunatakiwa kufanya, tuliyofanya kwenye viwanja vya mazoezi na nini kifanyike. Kwa hiyo umeona game ilikuwa 50-50 second half. Yeah, sisi tulikuwa tunakwenda tumepoteza chance, lakini na wao walikuwa wanakuja. Nakwambia vile ambavyo tulivyojiandaa kwenye viwanja vya mazoezi kuja kucheza game hii. First half hatukucheza vile ambavyo tulijiandaa. Kwa hiyo ilipelekea kutengeneza makosa mengi, kusababisha makosa mengi kiasi kwamba iliwapa nafasi wapinzani kutengeneza nafasi mbili za magoli.
Na kama ulivyomsikia Juma Kaseja, Simba wangekuwa makini, basi wao wangeweza kufungwa goli nyingi zaidi. Lakini pia Juma Kaseja alipoulizwa juu ya kustafu, na haya ndiyo ambayo yalikuwa ni majibu yake. Msikie Juma Kaseja kwa alichozungumza juu ya kustafu. Wale ambao mnasema Kaseja stafu mapema, haya ndiyo majibu yake.
Sasa huyu ambaye anaona muda wangu umefika ni yeye, ni mimi? Sasa mimi ndo nacheza. Sasa kama wewe unaona muda wangu wa kustaafu umefika wakati wewe ucheze, mimi ndo nacheza, mimi naona sio sahihi na huwezi kumzuia mtu kuongea. Mimi nadhani ni nafasi yake yeye alojisikia kuongea, lakini sio kitu kibaya. Inawezekana ananitakia heri kwa sababu anaona nina kitu ambacho naweza nikasaidia kwenye upande mwingine, sio kwenye football.
Bana, kama ulivyomsikia bana, anawaambia kwamba yeye ndiye ambaye anacheza. Ifike muda yeye ndiye ambaye atajiona kwamba hapa imefika wakati sasa kweli nitulie kucheza soka. Lakini pia amewaambia kwamba kwa wewe ambaye unasema kwamba yeye imefika kipindi chake cha kuondoka kwenye mpira, naye amesema kwamba ni heri pia, kwa sababu pia wanaona labda ana mchango sehemu nyingine tofauti na mpira wa miguu. Sasa tukitazama klabu ya Simba kwa hapa ambapo wamefikia, tunaweza kusema kwamba ni asilimia 99.9 ya kuwa tayari bingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, kwa sababu pointi 76 tunafahamu ndizo Yanga ambazo anaishia, lakini pia utofauti wa mabao ndio ambao unafanya mpaka hapa tulipo tuseme kwamba Simba ni bingwa, hivyo hakuna lolote ambalo litatokea. Lakini pia kwa upande wako una kipi cha kuweza kuzungumza juu ya maelezo ambayo Ameyazungumza Juma Kaseja. Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari mbalimbali za kimichezo.